Big shout out kwa mchekeshaji ELIUD ambaye anakuwa ni moja kati ya macelebrities wanaotarajia kuingia katika ndoa hivi karibuni. Huu utakuwa ni mwaka wa ndoa nyingi sana eh? Mastaa nao wameona kwamba isiwe tabu. Kwa nini wanasema watu maarufu hatuoi? Sasa ELIUD amemvalisha pete ya uchumba mpenzi wake ambaye mpaka sasa mpenzi wake huyo jina lake halijafahamika anaitwa nani. Lakini kikubwa tu ni kwamba ELIUD kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ambayo inaonyesha jinsi ambavyo alifanya tukio hilo la kumvalisha pete mpenzi wake huyo, au tunasema mke wake mtarajiwa, na inatajwa kwamba zoezi hili limefanyika huko mkoani Arusha. Yes, kupitia ukurasa wake wa Instagram ELIUD ameposti video na kuandika kwamba she said yes, so incredibly luck to be marrying my best friend, ready for forever with you. Afu akaweka hashtag pale EB 2025. Sasa inaonekana huyu mke wa ELIUD bwana anaitwa, jina lake linaanzia na B kwa sababu hapa tuna EB 2025. E ni ELIUD, B ni nani hatufahamu, Bettina au nani? Tutafahamu huko mbeleni, pengine ye mwenyewe atajitokeza kutuambia mke wake anaitwa nani. So taarifa ndo hiyo. Wale wapenzi wa sukari hapa, kama ulikuwa na ndoto za kutaka kuolewa na ELIUD, basi ELIUD tayari ameshaanza kuonesha nia ya kutaka kuvuta mke ndani. Yes, tusubiri harusi, tusubiri ndoa ambayo inafuata. Asikae muda mrefu bwana, mpaka mambo mengine yakatokea tofauti. Unaambia ukishavalisha mtu pete unatakiwa kwamba mapema sana umalizane nalo hilo swala, muweze kuingia kwenye ndoa rasmi na mkae kwenye mwamvuli wa Mwenyezi Mungu, mwache kuzini vijana. Yeah, it is what it is. Nikasema nikujuze hilo kupitia hapa Rick Media. Mimi naitwa Ricky, endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter. Napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.